Katika taifa letu, lakini pia ni ukweli usiopingika, tukiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika awamu yake, lakini tokea alipoweza kukabidhiwa kiti cha urais baada ya marehemu John Joseph Pombe Magufuli kuweza kuaga dunia. Lakini yote kwa yote, inabidi ifike mahala kabisa kutoa ile heshima na taadhima kabla ya kuelekea katika maandalizi ya mwisho ya uchaguzi wa mwaka 2025. Lakini kiuhalisia ni kwamba hakuna kama mama. Hili ni lazima tuweze kulikubali, huruma yake, jitihada zake, lakini pia na ubora alionao katika kuendesha taifa letu la Tanzania umekuwa ni katika nafasi ya juu sana. Bila shaka watu walipokuwa wakikusudia ama walipokuwa wakidhania kwamba labda mama atashindwa kuongoza taifa, lakini hatimaye imewezekana kwa uvumilivu wake, kwa upendo wake, imetosha kusema kabisa kwamba hakuna kama mama. Na yote kwa yote ni huruma, mapenzi ya dhati, yani kule kuongoza kwake katika taifa letu la Tanzania amekuwa na mapenzi ya dhati hata katika upande wa masuala ambayo yameweza kuleta changamoto na kuweza kuleta pia mtafaruko katika taifa letu la Tanzania. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kupaza sauti akiwa kama mzazi na akiwa na uchungu kama mama. Yote kwa yote credit, lakini pia na sifa ambazo inabidi Watanzania waweze kuzitoa na inabidi tu waweze kulikubali hilo, hata kama haijalishi ni kwamba yeye ni binadamu, anakosea, ana mapungufu yake, lakini aliyoweza kuipata ameweza kuifanyia kazi kwa upande wake. Yote kwa yote, hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment.